Leo Jumatatu Februari 10 mwaka 2025, wanajeshi wasiopungua 75 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kukimbia mapigano dhidi ya waasi wa M23 na kufanya vurugu dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji. Wanajeshi hao pia walikamatwa baada ya kushindwa kuzuia kushikiliwa kwa mji wa Nyabibwe na waasi wa M23 waliodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Tuhuma dhidi yao ni pamoja na ubakaji, mauaji, uporaji na uasi. Umoja wa Mataifa umeandika ripoti ikieleza kuwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na unyonyaji, ubakaji wa magenge na utumwa wa kingono kufuatia msako mkali wa waasi wa M23 mwishoni mwa Januari mwaka huu ambao ulisababisha kutekwa kwa mji wa Goma. Ripoti hiyo inawalaumu waasi wa M23, askari wa serikali na wanamgambo wanaounga mkono serikali kwa uhalifu huo. Serikali ya Kongo imeitaka Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukwaji wa haki za binadamu unaodaiwa kufanya na waasi wa M23 na Rwanda. Hata hivyo, Rwanda imekanusha kuunga mkono M23 huku waasi hao wakikataa kutoa maoni yao kuhusu tuhuma hizo. Licha ya tangazo la kusitisha mapigano kwa upande mmoja, waasi wa M23 wameendelea kusonga mbele kuelekea mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini wa Bukavu. Mashirika ya kiraia yameripoti kuwa wanajeshi waliotoroka wamewaua watu 10 katika mji wa Kavumu, wakiwemo 7 waliokuwa kwenye baa siku ya Ijumaa jioni. Katika juhudi za kumaliza mgogoro huo, viongozi wa Afrika walikutana mwishoni mwa juma na kuzitaka pande zote mbili kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Serikali ya Kongo imesema imezingatia maamuzi yaliyofikiwa katika mkutano huo. Hali ya usalama katika eneo la mashariki mwa Kongo inaendelea kuwa tete na juhudi za kidiplomasia zinaendelea ili kutafuta suluhu ya kudumu kwa mgogoro huu. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.